Hii ni MitikasiLeo, makala kutoka BBC. YALIYOMO, tunatupia jicho mchango wa miamala ya sharia kwa uchumi na pia maisha ya watu binafsi. Baadaye, Marekani kutoa zaidi ya dola milioni 200 ili kusaidia kukabiliana na ukosefu wa chakula barani Afrika. Kisha, je, maeneo maalum ya kiuchumi yamesaidia kuvutia uwekezaji? Jibu tunalo muda si mrefu. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Je, unafahamu nchi yako inatumia fedha ngapi kulipia deni lake la taifa? Sasa viwango vya juu vya riba, kuporomoka kwa thamani ya sarafu na kuyumba kwa imani ya wawekezaji ni baadhi ya mambo ya changamoto zinazokumba serikali nyingi barani Afrika. Misri kwa mfano inatarajiwa kutumia dola bilioni 16 kulipa madeni yake mwaka huu. Tozo za riba ya mikopo peke yake huchukua karibia nusu ya mapato ya serikali na kupunguza uwekezaji katika huduma za afya, elimu na miundombinu. Zambia pia imetatizika kulipa madeni yake ambayo yamezidi asilimia 120 ya pato la taifa. Rais wa nchi hiyo amekiri kuwa Zambia ilikopa kupita kiasi na sasa lazima itafute mbinu mpya za kulipa deni lao. Je, mataifa ya Afrika yana njia zipi mbadala za kufadhili miradi yao? Miamala ya sharia ya Kiislamu imetajwa kama mojawapo wa njia mbadala kwani haina malipo ya riba, na sio serikali tu ambazo zinaweza kufaidika, watu binafsi pia wanaweza kutumia miamala ya sharia kusaka mitaji ya biashara au hata kununua nyumba. Mwandishi wa BBC Charles Gitonga anaeleza zaidi.
Kitu muhimu unachopaswa kufahamu kuhusu miamala ya benki inayofuata sheria za sharia ni umiliki wa pamoja, iwe ni kwa faida au hata hasara. Kwa mfano, nipo sokoni kununua nyumba iliyoko nyuma yangu na nimeelezwa bei yake ni dola 100,000. Benki ya kawaida itanipa mkopo wa kununua nyumba ile na nitalipa malipo ya kila mwezi pamoja na riba. Kwa miamala inayofuata sharia hakuna kutozwa riba. Benki itanunua nyumba ile na kisha kuniuzia kwa kipindi cha miaka fulani kwa bei ambayo mteja atakubaliana na benki ile. Badala ya kulipa riba, nitalipa malipo ya kila mwezi hadi hatimaye niwe mmiliki wa nyumba hiyo.
Na kama ilivyo desturi, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora nafasi zinazojitokeza kwa mataifa ya Afrika kujishirikisha katika ufadhili wa benki zilizo chini ya sharia. Tupate maoni yao.
Nchi za Afrika zinahitaji zaidi ya dola bilioni 90 kwa mwaka kwa maana uwekezaji ili kupunguza gap iliyopo kwenye infrastructure. Mifumo ya fedha ya Kiislamu kwa mfano mifumo hii inaitwa sukuk, kwa maana Islamic bond zinaweza zikatumika kutoa mitaji hii kwa muda mrefu, lakini pia inaweza ikawa ni fursa kutap kwenye market kama za Gulf countries ambazo zinaweza zikatoa mitaji hii kwa muda mrefu. Nchi ya Nigeria imekuwa ikifanya hivi. Mwaka jana imeweza kuissue sukuk yake ya 4 na ambayo ilikuwa oversubscribed kwa maana kwamba demand ilikuwa zaidi ya supply.
Mfumo wa ufadhili umebadilika, umetoka Ulaya na Marekani, umejielekeza kwenye nchi za BRICS, hasa Uchina. Afrika kama ilivyo, ujio wa mfadhili mwingine kwao wanaichukulia kama ni fursa. Kwa hiyo kama kutatokea ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Kiislamu, itabidi Afrika iangalie kama hauna masharti magumu. Ni kama una masharti ya kimaendeleo, Afrika itaona kama ni fursa mpya ambayo imejitokeza.
Tukiachana na hayo sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo Marekani imetangaza kutoa zaidi ya dola milioni 200 kama msaada wa dharura kwa nchi 10 za Afrika, huku bara likiendelea kupambana na uhaba wa chakula unaoletwa na mabadiliko ya tabia nchi, janga la COVID-19 na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Ethiopia, Kenya na Somalia ni miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi, huku takriban watu milioni 20 wakikabiliwa na njaa. Lagos ambayo ni kitovu cha biashara nchini Nigeria imesema itapiga marufuku pikipiki kufanya kazi katika jiji hilo kuanzia mwezi Juni kwa madai ya usalama duni. Pikipiki ni maarufu sana kwa usafiri jijini Lagos kutokana na foleni ndefu za magari. Serikali ya Rwanda imezindua hazina ya dola milioni 150 katika hatua ya kufufua uchumi. Fedha hizo zitawalenga wafanyabiashara katika sekta ya viwanda ili kuwasaidia kuongeza uzalishaji, huku nchi hiyo ikijaribu kudhibiti mfumuko wa bei na kupunguza kupanda kwa gharama za bidhaa kutoka nje. Hii ni MitikasiLeo kutoka BBC utakayoangazia hivi punde mchango wa maeneo maalum ya kiuchumi katika kuvutia wawekezaji.
Nina uhakika umesikia kuhusu maeneo maalum ya kiuchumi, yani Special Economic Zones, kwa sababu kuna angalau eneo moja kama hilo katika nchi 37 hapa Afrika. Haya ni maeneo ambayo sheria za biashara na kanuni za kodi ni tofauti na kwingineko nchini kote, na hii ni kwa sababu ya kuvutia uanzishaji wa viwanda. Mnamo mwaka 2019, maeneo haya maalum yalivutia uwekezaji wa thamani ya dola bilioni 50 barani Afrika. Maeneo haya yamekuwepo kwa miongo michache tu na haimaanishi kwamba yanatoa suluhu kwa matatizo yote ya ukuaji wa uchumi. Katika baadhi ya nchi kama Kenya, Madagascar na Lesotho, maeneo hayo yametatizika kushawishi makampuni ya kutosha kuwekeza. Hata hivyo, Mauritius imepata mafanikio kwani zaidi ya makampuni 250 yamesajiliwa humo tangu miaka ya 90. Sasa hapo awali BBC ilizungumza na mwekezaji mmoja kutoka visiwani Zanzibar ambaye amewekeza kiwanda chake cha kusindika korosho katika eneo lililotolewa na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, yaani ZIPA. Tumsikize.
Tuliona kwamba mazingira ya biashara ni rafiki zaidi. Tuliona kwamba hakuna usumbufu na pia tulipata support kubwa kutoka kwenye tuseme ZIPA ambaye ni authority ya uwekezaji hapa Zanzibar. Wametupa majengo, wametupa msamaha wa kodi, tukaweza kuziboresha hizi majengo na kuwekeza kuingiza mashine, na tuko kwenye eneo huru ambacho tunapata unafuu kwenye kodi, lakini pia tuko karibu na bandari moja kwa moja, tunaweza kusafirisha bidhaa zetu kwenda nje ya nchi. Tumeona kwamba bado tunapata unafuu kumaliza shughuli zetu zote hapa na kuweza kuzifikisha bandarini kwa muda mfupi na kuzisafirisha ndani ya muda mfupi. Sasa hivi kidogo tunapata moyo kwa sababu Benki Kuu imetangaza kwamba upunguzo wa riba kuelekea kwenye sekta ya kilimo ambacho tuna hope kwamba itatufikia na sisi wenye viwanda.
Tukisonga mbele, imeelezwa kuwa hali ni mbaya sana nchini Afrika Kusini kutokana na idadi kubwa ya vijana ambao hawana ajira, ikitajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye viwango vya juu kabisa duniani. Hivi karibuni, jimbo kubwa zaidi nchini humo la Gauteng lilitangaza sheria itakayosaidia kuongeza biashara za jimbo hilo. Zawadi Machibya na maelezo zaidi.
Inaonekana kama jamii iliyostawi sana, lakini takwimu zinatoa taarifa tofauti. Wengi wa vijana hapa hawana kazi. Kiwango cha ukosefu wa ajira kitaifa ni asilimia 35, lakini miongoni mwa vijana takwimu zinasema ni asilimia 65, ikiwa imechangiwa kwa kiasi kikubwa na janga la COVID. Waafrika nchini Afrika Kusini, hasa wanawake, wanaathirika zaidi. Mabadiliko ni neno linaloimbwa na wanasiasa, lakini wale walio mijini wanasema hawajawahi kupata kilichoahidiwa baada ya kumalizika kwa utawala wa kibaguzi. Sasa mamlaka zinazungumzia kurejesha upya ari mijini, kuondoa kiasi fulani cha kuchanganyikiwa kulikoshuhudiwa mitaani. Waoga wakae pembeni, kilio dhidi ya serikali. Kundi linalopinga uhamiaji Dudula mara nyingi limejenga hoja zake kwenye kutokuridhika. Linaamini wageni wanaiba fursa chache zilizopo.
Shops have been hijacked. Maduka yanavamiwa, ajira zimevamiwa na hata uhalifu wetu umechukuliwa.
Serikali ina mpango wa kubana zaidi idadi ya wafanyakazi wa kigeni na kupiga marufuku wageni kumiliki biashara ndogo ndogo katika baadhi ya sekta. Ni pendekezo linalolenga kukabiliana na tofauti katika kumiliki mali na kutengeneza fursa kwa wengi walioachwa nyuma. Umejaribu kuomba kazi mara ngapi?
Yeah, more than 120 something job.
Zaidi ya 120.
I have been applying non-stop.
Nimekuwa nikiomba mfululizo bila kukoma.
Yeah, I am very frustrated.
Nimechanganyikiwa. Watu wote walio serikalini walitakiwa kuwa wamestaafu.
All the people are still in government. People who should be in pension by now.
Chukua mfano bungeni, kuna watu wana miaka 70 na ushei, lakini bado wanafanya kazi, ilhali sisi vijana wako hapa mitaani.
Let's take a look, for example, in our parliament, there are people.
Serikali inasema kipaumbele chake ni kutengeneza nafasi za ajira na kwamba inatumia mamilioni ya dola kutengeneza nafasi zaidi za ajira.
Polisi nchini Sri Lanka wamewakamata zaidi ya watu 200 wakihusishwa na vurugu za wiki jana. Waziri mkuu mpya wa nchi hiyo anasema matatizo ya kiuchumi yataendelea wakati wakijipanga kuweka mambo sawa. Kwa sasa hivi nchi hiyo inapitia kipindi kigumu cha uchumi katika miongo kadhaa. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Mfumuko wa bei za chakula, misururu mirefu kutafuta mafuta na kukatika kwa umeme kwa muda mrefu. Huu ni mgogoro mbaya zaidi wa kiuchumi tangu nchi ipate uhuru mwaka 1948. Sri Lanka ilikosea wapi? Ukiachana na kuuza chai na pamba nje, nchi hii inategemea zaidi sekta ya utalii na fedha zinazotoka kwa raia wa Sri Lanka wanaofanya kazi nje ya nchi. Sekta ya utalii ilikuwa ndiyo kwanza inaanza kurejea baada ya kuathirika vibaya na milipuko ya mabomu wakati wa sikukuu ya Pasaka mwaka 2019 pamoja na janga la korona. Mapato yake yalishuka kwa asilimia 85 ikilinganishwa na mwaka 2018 na malipo kutoka kwa raia wake wa nje yakashuka kwa karibu robo tatu. Vilevile, Urusi kuivamia Ukraine kulimaanisha kupungua kwa watalii wanaoingia nchini kutoka nchi hizo mbili. Pia vita bila shaka imefanya bei ya mafuta na chakula kupanda kote ulimwenguni. Sri Lanka imelimbikiza deni kubwa la dola bilioni 51 za Kimarekani kutoka mataifa ya nje. Baadhi ya mikopo imetumika kwenye miradi mikubwa ya ujenzi inayosuasua kuingiza fedha, kama uwanja huu wa ndege uliojengwa na China wilayani Hambantota inakotoka familia yenye madaraka makubwa ya Rajapaksa. Hasira ya wananchi imeelekezwa moja kwa moja kwa familia ya Rajapaksa. Wamekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 12. Lawama pia imeelekezwa kwa baadhi ya sera za serikali kwa kufanya hali iwe mbaya zaidi, mfano kodi kubwa kuelekea uchaguzi wa wabunge wa mwaka 2020.
ගොවීන්ට රසායනික පොහොර ලබා නොදීම.
Naamini haikuwa sahihi kutogawa mbolea ya kemikali kwa wakulima.
හිතන්නේ.
Ili kudhibiti mgogoro wa kiuchumi, serikali ilichapisha noti mpya zaidi na kuifanya nchi hii kutumbukia kwenye mfumuko mkubwa wa bei.
Na iwapo ilikupita, Wizara ya Michezo na Utamaduni ya Afrika Kusini inachunguza uamuzi wa kusimamisha mnara mkubwa wa bendera katika bustani ya Freedom Park katika mji mkuu wa Pretoria. Hii ni kufuatia malalamiko ya umma kuhusu mradi huo wa thamani ya dola milioni 1.4. Na huko Embu, Kenya ya Kati, mwanafunzi wa kidato cha kwanza alifika shuleni akiwa amebeba jogoo kama njia ya kugharamia karo yake ya shule ya upili. Kijana huyo alisafiri kilomita 5 hadi shuleni akiwa na mamake, lakini wakatumwa tena nyumbani kutafuta dola 480 zinazohitajika kwa malipo ya karo yake. Kwa mara ya kwanza, Sri Lanka imeshindwa kulipa deni lake la kitaifa huku nchi hiyo ikikabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kifedha katika zaidi ya miaka 70. Haya yanajiri baada ya muda wa siku 30 uliotolewa kwa kulipa deni hilo, malipo ya riba ya madeni ambayo makataa yake yalikamilika Jumatano wiki hii. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, niite Peter Mwangangi, kwa heri.